Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu, karibu katika dakika moja ya neno la uzima, na siku ya leo tutatafakari Isaya 43 mstari ule wa 25. Biblia inasema, mimi naam, mimi ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Mpendwa mtu wa Mungu, Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu na ni Baba wa upendo. Anasema anayafuta makosa yetu yote, wala hatayakumbuka tena. Kinachoumiza ni kwamba watu wengi wanasamehewa na Mungu, lakini wao wanaendelea kukumbuka yale ambao waliyatenda nyuma. Mungu anataka ujisamee na we mwenyewe. Mungu hakumbuki makosa yako. Unapoenda mbele zake kuomba akusamee, anakusamee. Kwa hiyo acha kuwaza makosa ya mwaka juzi, ya mwaka gani ulioyafanya. Nenda mbele za Bwana kwa toba, amini ya kwamba amekusamee, alafu anza upya na Bwana. Utaanza kuona nguvu za Mungu, utaanza kuona upendo wa Mungu. Haijalishi watu wanaona yale ulioyafanya mwaka juzi au uliona miaka iliyopita. Mungu yeye anakuona kwa version ambayo uko nayo sasa hivi. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema.